Karibu tena T-ICT Architect, wataalamu wa ujenzi na uandaji wa ramani. Tunakukaribisha tena leo kuweza kuangalia ramani nyingine nzuri ambayo tumeiandaa kwa ajili yako, ramani ambayo imeandaliwa kitaalamu, vigezo vyote vya kuwa nyumba bora ya kisasa. Tumekuandalia kwa ajili ya wewe kuweza kuangalia na kuona kama itaweza ikakufaa, lakini pia kuweza kukupa idea kwa ajili ya nyumba yako ambayo una plani kujenga. Kabla tujaendelea, naomba subscribe channel yetu ili tuweze kuwa tunakupa updates wakati wowote ambavyo tunakuwa tunaweka taarifa zetu, hasa kwa ajili ya kukusaidia wewe kwa mambo yote ya usio ujenzi. Hii nyumba kama mnavyoiona hapa, huu ndio muonekano wake wa nje. Muonekano wake unaonekana kwa namna hii. Pia nitakuonesha jinsi vyumba vyake vilivyo, namna vilivyopangiliwa kwa ndani, lakini pia na vitu muhimu vya kuweza kuzingatia kwenye ujenzi wa nyumba hii hapa. Basi tuone namna vyumba vilivyopangiliwa kwa ndani. Ya, huu ndio muonekano wa vyumba jinsi ilivyo kwa ndani. Vyumba vyake vipo vya namna hii. Kama kawaida ina vyumba vitatu ambacho kimoja ni master na ina sitting room, lakini pia ina dining na ina jiko ambayo imejitosheleza vizuri kwa ajili ya matumizi yote ya kupika na mambo mengine. Asante sana kwa leo, naomba tutaishia hapa. Usisahau kusubscribe. Karibu tena kwa wakati mwingine. Lakini pia kama una uhitaji wa ramani, unahitaji kujengewa, unahitaji ushauri, unahitaji chochote kinachohusu ujenzi, unaweza ukatufuta na sisi tukakusaidia kulingana na uhitaji wako ulivyo. Karibu sana T-ICT Architect. Mungu akubariki.